Kuona kwamba uhai wetu kweli upo mikononi mwa Mungu, na kama laiti uhai wetu ungekuwa mikononi mwa wanadamu, pengine ile safari ningekuwa ndo safari yangu ya mwisho.
Ingeishia pale.
Yes, ningeishia pale. Na ndio maana sasa kweli kila ninapopata nafasi ya kulitia jina la Mungu, ya kuhubiri na kufundisha. Hata juzi nimekuwa katika show Burundi huko, nikaalikwa na kanisa moja kuhubiri, nikaenda naenda na kuambia watu kuhusiana na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu especially katika ufanyaji wa mambo, na najua kwamba Mungu alikuwa na sababu ya kunirudisha.
Sawa, labda nipende kufahamu, na si mimi tu na mtu mwingine yote anayekusikiliza sasa hivi kupitia Gospel Hits. Uliamua kukata shauri la kuokoka baada ya kupata ajali ama ilikuwa ni kabla ndipo ulipoamua kwamba sasa mimi najikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa sababu wengi wanaamini vijana wakiokoka ni ushamba?
Ai, ni shamba, ni kweli. Mimi nimeokoka toka zamani sana. Yaani nafikiri nimeokoka toka nikiwa mdogo. Toka nikiwa mdogo sana, kwanza niko Dodoma mostly. Na Swaswa kule.
Swaswa.
Na mimi kanisani ndio nilianzia kufanya comedy.
Okay.
Yaani yale maigizo maigizo pale na kumuona yule kiwete ambaye ilikuwa ni kawaida yake. I mean, na toka anazaliwa kwa muda mrefu ile ilikuwa ni kawaida yake. Kuna kitu ambacho unaweza ukaona kama ni shida ama kama ni tabu, lakini wako watu ambao wameichukua hiyo tabu wameiweka kwenye maisha yao na wanasema hii ndiyo kawaida yetu, kwamba kwa kawaida yule amekuwa anafanya shughuli zake, I mean, anaingiza kipato chake kwa kuomba, kwa kubebwa, anachukuliwa anawekwa pale, anakuwa anataka, na yeye alikuwa ameikubali ile kitu. Lakini walivyopita pale kina Petro na Yohana walivyofika, wakamwambia kwamba tuangalie. Na alivyoangalia, Biblia inasema alitegemea kitu, na alitegemea kwamba alipowaona kwamba hawa watanipa pesa, na hata walivyomuona wakasema kwamba sisi hatuna cha kukupa, lakini kwa jina la Yesu simama uende.
Hallelujah.
Wakamshika mkono, wakamnyanyua juu, na baadaye wakamruhusu akatembea. Na walitaka kuonyesha ya kwamba jina la Yesu ndilo muhimu na uwezo mkubwa sana wa kumuinua na kumfanya kupiga hatua kubwa.
Huyo ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza vizuri sana na wanatupata vilivyo. Barikiwa Angel Benard.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Amen. Habari za uzima.
Ni njema tu, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Mtusamehe kwa ushamba wa kutoka Arusha. Imekuwa si rahisi kufika hapa.
Haleluya. Lakini tunaamini kwamba Mungu analo kusudi hata sasa amekuruhusu.
Amen. Amen.
Tuende moja kwa moja kwenye project yako mpya.
Amen. Nimeachilia wimbo mpya ambao unaitwa Utukumbuke. Ni wimbo wa maombi.
Ndio.
Na katika wimbo huu nimekuwa ni sala yangu kwa Mungu, nikisema naye juu ya watu ambao wako kwenye hali ambayo ni ngumu kiasi kwamba hawawezi hata kukiri kwamba siteketei, kwa sababu akiangalia maisha yake anajiona tayari ni kweli anateketea.
Ndio.
Ya, kuna situations ambazo hata mstari wa Biblia ukimwambia mtu anaona kama huelewi tu kile anapitia. Kwa hiyo nikawa nikimwambia Mungu, Bwana uwakumbuke watu hao.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa nini awakumbuke ama ndio kwa sababu wamesema kwamba huteketei? Je, huo wimbo ni single, ni mmoja nikimaanisha, ama umebeba album?
Well, nategemea kuachilia album mpya tarehe 1 ya mwezi wa 4 ambayo inaitwa Siteketei, na huu wimbo utakuwa ni mmoja kati ya nyimbo hizo ndani ya hiyo album.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo Siteketei ndio inabeba album nzima.
Inabeba album.
Na ni album yenye nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo 7. Yes, ikiwepo Siteketei, Huyo Yesu, Utukumbuke na nyingine nyingi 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 ambazo watu bado hawajazisikia.
Kwa hiyo tutarajie wakati wa Christmas, wa nani, Pasaka au Christmas nimekimbia jamani, haleluya.
Pasaka. Ndio.
Yamkini Mungu ananipa kitu. Aha. Kwa hiyo tutarajie kupata kitu kipya.
Ndio, ndio. Kwa kuna kuja album, lakini pia tunaanza tour mikoa mbalimbali, Siteketei tour. Watu wategemee kutupokea, tutakusanyika huko katika ibada, tukimfanyia Mungu ibada na hakika watarajie kumuona Mungu.
Oh. Sawa sawa.
Amen.
Tupe kidogo tuonjeshe Siteketei, tuonjeshe na hicho kitu kipya.
Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami.
Jamani, ndio yeye mmeona.